Asifiwe mwana wa Mungu na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Usisite kusapoti huduma hii mara pale Bwana anapokujalia. Anapokujalia fedha, sadaka zozote ambazo Bwana amekuwa akikujalia katika maisha yako. Lakini pia usisite kuniombea mimi pamoja na timu yangu. Kama Bwana amekubariki kupitia mahubiri yetu, lakini pia ujue kwamba kuna watu wengine pia wanahitaji kubarikiwa kama wewe. Kwa hiyo usisite kuniombea pamoja na timu yangu ili tuwafikie watu wengi zaidi wamjue Mungu kama wewe ulivyomjua Mungu kupitia sisi. Leo naendelea na fundisho langu, fundisho linaloeleza ya kwamba mwanamke mcha Mungu na mwanamke wa kidunia. Leo nakwenda kuongelea siri nyuma ya usukaji wa nywele. Siri nyuma ya usukaji wa nywele au siri iliyo nyuma ya nywele bandia. Siri iliyo nyuma ya nywele bandia. Mwana wa Mungu, tunaonekana ni watu wa ajabu sana tunapoeleza mambo ambayo dunia inayapenda. Na kweli wahubiri wa sampuli kama ya mimi ni wahubiri ambao wanaonekana ni wa ajabu sana, waendi na dunia, wamepitwa na wakati, hawajui kutafsiri maandiko. Yaani wanaambiwa kila wanavyoweza. Na wewe unaweza kutafsiri kile unavyoweza, lakini aliye na jicho la rohoni atasikia na kuelewa kile ambacho ninakizungumza. Atasikia na kuelewa kile ambacho ninakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaonekana kama watu waliochanganyikiwa, lakini pia kama wakosao kazi, washamba. Yote tu ni kwa sababu watu hawataki kusikia kweli. Na hiyo kweli tutaihubiri hata kama tutaonekana ni washamba, tutaonekana ni wapuzi, tutaonekana hatuna akili, lakini tutaisema. Isaya sura ya 30 mstari wa 10, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Oh, haleluya! Angalia sasa. Angalia sasa ukweli huu. Angalia sasa ukweli huu. Anasema wanaambia watu msione. Anawaambia watu msione. Na anawaambia manabii msihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siri iliyo nyuma ya usukaji wa nywele bandia na kusuka, unakoona leo hii wanawake wanasuka. Kwanza kusuka nywele tunaweza tukaongelea mabutu, rasta au nywele za kawaida au uzi na kadhalika. Sasa leo hii dunia imemfanya mwanamke ajione si mwanamke asiposuka nywele. Kwa mwanamke asiposuka nywele zake anaonekana ya kwamba si mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaonekana ya kwamba si mwanamke. Kama ninavyosema kwamba leo hii dunia imemfanya mwanamke ajione si mwanamke asiposuka nywele zake, na pasipo watu kujua kwamba wanafanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ajabu, watumishi wa Mungu wananyamaza kimya, wakijua watu wataumia watakapowaambia ukweli na kuamua kuhama nini kanisa. Kwa hiyo ukweli hauwezi kuzungumzwa kwa sababu dunia imemfanya mwanamke asipojilemba basi sio mzuri, kwamba hataolewa, kwamba huyu mwanamke asipojilemba hataonekana vizuri, hataonekana nadhifu. Kwa hiyo dunia imewaambia waonaji msione, manabii msitabiri, msituambie neno hilo. Mkituambia neno hilo tutakimbia, tutahama kanisa, tutaenda kanisa lingine. Kwa hiyo hubiri mambo mengine kama tulivyosema katika kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 10. Acha nikurudishe kwenye hilo fungu. Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Kwa nini? Dunia inasema, inawaambia wanaume, wanawake, msitubirie haya. Na ndio maana ikionekana mhubiri yoyote atakayehubiri kwa habari ya utakatifu wa roho, nafsi na mwili, ataambiwa usiguse masuala ya mwili, kwa sababu Mungu anaangalia roho. Acha masuala ya mwili, tuache tuvae tuwezavyo. Kwa nini? Dunia imewaaminisha watu kwamba atakapojipamba na kujilemba mtu basi ataonekana ni mzuri na ni nadhifu. Yeyote atakayeishi kulingana na asili yake ataitwa aliyepitwa na wakati, hataitwa wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na makanisa yamejaa mamilioni na mabilioni ya washirika, lakini ukweli mbingu inapokuwa ina wachache sana, Yaani nakimaanisha kwamba mbingu inapokea wachache sana. Watu wengi leo hii cha ajabu wamejaa katika kanisa. Utakuta kanisa ina watu 1000, watu 200, watu 300, lakini wanaoingia mbinguni ni wachache mno. Wanafanikiwa kuona mbingu ni wachache mno. Kwa nini wachache mno? Kwa sababu neno halihubiriwi kama lilivyo. Neno linahubiriwa kama ngonjera kuwafurahisha watu. Hubiri baba, hubiri hilo neno safi, waambie. Hawaambii wakina nani? Neno linakuja linasema na moyo wako, unasema waambie. Yaani neno likuja unalitupia kwa mwingine. Sema na wale, zungumza nao, tuambie tupone. Umepona mara ngapi? Neno linakuja unasema tuambie tupone, alafu taki badiliko. Eti taki badiliko. Linapokuja unasema nimejaa Roho Mtakatifu. Unanena na makeup ipo kwenye midomo. Unanena kwa lugha na heleni umeningiza. Unanena kwa lugha na wigi la China ulilolipokea kutoka India ukalinunua kwa 2000 dukani. Eti Roho Mtakatifu hajakuongea nawe kuhusiana na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Huyo sio Petro tu, sio Paulo tu, lakini angalia Petro wa kwanza 3:3, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Lakini sio hiyo tu, Isaya sura ya kwanza sura ya 3 mstari wa 24, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, badala ya mshipi kamba, badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Historia inaonesha, historia ya wana wa Israeli inaonesha ambao walio kioo chetu. Wana wa Israeli ndio kioo cha kanisa, walio kioo chetu. Wakristo wenye nia ya kuingia mbinguni walikuwa hawasuki nywele zao. Wenye nia, hapa naongelea wenye nia. Kumbuka kuna Wakristo wenye nia ya vitu, wanamtaka Kristo kwa ajili ya vitu. Hao sizungumzi nao, nazungumza na wenye nia ya kuingia mbinguni. Wakristo wenye nia ya kuingia mbinguni walikuwa wanalifuata neno kama lilivyo. Ambao hawana nia watasema hilo neno Paulo, Petro aliandikia watu wengine, wanalikataa. Kama ilivyo leo, unasukumia neno kwa watu wengine. Hiyo sio la kwangu. Hiyo sio la kwangu. Hilo anaongea na mama fulani. Hilo anaongea na fulani. Nini la kwako wewe? Ulishawahi kuona Biblia Paulo anaandika waraka wa Mtume Paulo kwa Watanzania? Sijui unatoka nchi gani? Unanifuatilia. Sijui unatoka nchi gani? Au unatoka mkoa gani? Pengine wewe ni wa Dodoma. Pengine unatoka Dar es Salaam. Pengine unatoka Mwanza. Pengine unatoka Kigoma. Sijui unatoka wapi. Unaweza ukasema hili neno halinihusu. Okay, kuna Biblia inayokuhusu wewe Mtanzania. Ulishawahi kuona kifungu inaongelea Tanzania? Sio kama mnanielewa ndugu. Acha kuwa kama wale waliochanganyikiwa, wanaotafuta kinachowapendelea, kifungu kinachowabeba ndicho wanakitafuta. Sema amen. Kwa Wakristo waliokuwa na nia kuingia mbinguni, Waisraeli ambao ndo kioo chetu, taifa la Mungu, walikuwa wasuki nywele zao huko zamani za kale. Kwa nini? Kwa sababu hayakuwa maagizo ya Mungu, ila kwa sababu ya kuchangamana na mataifa walioambiwa wafuate desturi zao. Walianza kuiga, ndo wakaanza kufuata. Yaani hayakuwa maagizo ya Mungu kusuka, ila kwa sababu ya kukaa na mataifa wakaanza kufanya kama mataifa. Mungu aliwaambia msiige desturi za mataifa mlioyakuta. Leo hii mataifa wanavaa wigi na Mkristo anavaa wigi. Kwa nini? Ameiga mataifa. Mataifa leo hii nimeona wanatoboa mpaka pua, ni urembo. Wakristo nao mwenda mbinguni anatoboa mpaka pua. Pua ambayo Mungu amekupa kupengea kamasi na kupumua, unaitobolea pua. Tunaongezea urembo. Si naongea na wewe? Si unanielewa lakini? Yaani umekuwa ni zaidi ya utaila. Naongea hiyo lugha ili unielewe. Na kuchokonoa nielewe, ni zaidi ya utaila. Haingii akilini kabisa kwamba urembo mpaka kwenye pua. Sema amen. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu ambacho kiliwafanya wana wa Israeli Mungu akawa anawapiga, kwa sababu wengi walikuwa wanaiga desturi za mataifa. Hata mwanzoni Mungu aliwaambia msioe watu wa mataifa, msioane nao. Wala usimpe binti yako mtu wa mataifa, wala wewe usimwozeshe mtoto wako kwa watu wa mataifa. Leo hii binti akikaa kanisani, akikaa muda mrefu hajapata mme, anasema nitaolewa hata na mataifa tu. Anasema mtumishi wa Mungu, naona hata huyu Mkatoliki anampenda Mungu tu, acha niolewe naye. Nimekutana na Muislamu anampenda Mungu, acha niolewe naye. Yaani ni mwema tu, acha niolewe naye. Sawa, olewa, kwa sababu matakwa yako si kuolewa. Matakwa yako ni kuoa, oa. Yatakukuta. Sema amen. Sababu Mungu alikuwa amekataa kuiga. Hiyo ndio inaitwa iga.
Kuiga huku na kule, huku na kule, kwa mitindo mingi imeingia ndani ya kanisa la Mungu. Ndio maana kanisa limepoteza nguvu. Kanisa halina uchaji. Watu wanafika kanisani wanapiga miayo. Hawana nguvu za kuomba, hawana nguvu za kusifu. Neno dakika 10, dakika 20 wamechoka. Kwa nini? Mitindo, desturi za mataifa. Na ndio maana Mungu katika Isaya sura ya 3 aliwalaani wanawake na akalaani wanawake wa siku za mwisho kwa sababu ya uzuri wao wa kujitengeneza wenyewe. Ukisoma ile sura ya 3 utaangalia mambo mengi. Aliwalaani binti Sayuni. Acha nikusomee kwa kifupi. Acha nikusomee namna ambavyo Mungu aliwalaani wanawake wa siku za mwisho. Angalia wanawake wanavyosumbuka kuolewa. Usiniambie wanawake ni wengi. Pamoja unaposema wanawake ni wengi, mbona wenzako wanapata ndoa tena kiurahisi sana? Mtumishi, wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Ninakupa pole. Mungu hakuwahi kumuumba mtu akamwacha lande lande. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu akatimiza kusudi la Mungu atampa wa kumsaidia. Wewe unasema atampa wa kufanana naye. Kasoma ile fungu vizuri, sio wa kufanana naye. Atampa wa kumfaa. Akikupa wa kufanana naye kama ni taila, akikupa taila mwenzako mtafika wapi? Kasoma ile andiko kwa Kiingereza utapata jibu sahihi. Wa kukufaa. Anakupa wa kukufaa wewe. Kwa Mungu atampa wa kumfaa. Sema amen. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 3. Angalia nikusomee kidogo hapa namna Mungu alivyowalaani binti za Sayuni. Tutaanzia mstari wa 19. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Angalia laana, utasoma hapo kwa muda wako. Na ukianzia sura ya 4 anasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Angalia aibu ya wanawake wa siku za leo. Ndio maana mwanamke kuolewa kwenye mitala haoni shida. Wewe ni mke wa ngapi? Mimi mke wa 3. Wewe mke wa ngapi? Mimi mke wa 4. Uone kwamba kuna tatizo hapo? Alafu libinti lidogo unatembea na mwanaume mwenye watoto 30. Mwanaume na miaka 70. Wewe binti dogo na miaka 10. Si kama ni kweli. Utajua mwenyewe. Una miaka 20. Unaolewa kwenye mitaa. Umeshindwa kupata wa kwako. Naongea na wewe. Ni kwa sababu ya laana ya binti Sayuni, binti wa siku za mwisho. Wanawake wa siku za mwisho watakuwa wasikilizi kwa sababu wametoboa masikio. Masikio wametoboa. Kwa walivyotoboa masikio, wametoboa neno la Mungu, hataki kupita. Hataki neno la Mungu lipite tena. Masikio yalikuwa ni kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Ni kwa ajili, ndio wale Biblia inasema heri wenye masikio. Sasa wametoboa masikio. Hawataki kusikia tena. Wanataka uzuri na urembo wa kidunia. Wako makanisani ni wabishi, lakini kaangalia kwenye masikio yao wamening'iniza maeleni. Angalia kwenye vichwa vyao wameweka mizigo mingine. Watawekaje neno? Neno litakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndo kitu kilichopelekea Bwana kalaani wanawake wa siku za mwisho. Ndio maana leo anasema wanawake wanataka kuolewa waondoe aibu. Nahitaji tu niolewe na huyu niondoe aibu. Maana ni aibu sana kukaa nyumbani kwetu, nimechoka. Binti mmoja akanipigia simu, ana miaka 23. Eti wazazi wake wanamwambia toka, umeshakuwa mtu mkubwa, kaolewe. Miaka 23, hebu can you imagine? Miaka 23 wazazi wamemchoka binti. Wamemchoka. Wanasema kaolewe. Binti mdogo sana huyu, angekuwa anasoma shule ingekuwa huenda form 4, form 5. Binti mdogo, wazazi wamemchoka, anataka kaolewa. Ni kwa nini? Haya yote ni kwa sababu ya laana ya binti Sayuni. Laana ya wanawake wa mwisho wa kizazi hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaolewa hapa, anaachika, anaenda anaolewa hapa, anaachika, huyu yuko kwa huyu, yuko kwa huyu. Ukianza kufukunyua mambo ya ndoa ni aibu. Tukihubiri injili kwa habari ya ndoa, watu wengi wanapiga simu. Mtumishi, nifanyaje? Sasa unataka kufanyaje? Mimi nikwambie uachane na mume wako. Huyo mume wako uliye naye ni mume wa 6. Wewe mwenyewe unajua umeolewa na wanaume wangapi? Sasa unataka mimi nifanyaje? Mtumishi, tufanyaje? Sikiliza neno ulifuate. Masuala ya kumuingiza mtu kwenye mtego, unataka nani aingie kwenye mtego? Mtumishi, sasa niliye naye mume huyu alikuwa na wanawake wengine kaacha, akaoa mwingine kaacha, lakini hakufunga ndoa. Mimi ndo nimefunga naye ndoa. Nani kakwambia ndoa inaondoa dhambi? Nani kakwambia? Nakuuliza, nani kakwambia ndoa inaondoa dhambi? Kwa sababu ya kiburi cha binti Sayuni, wanawake wa kizazi cha mwisho. Kiburi. Wamejaa kiburi. Hataki kusikia, hataki kuelewa. Kwa nini unatuambia haya? Unatuambia haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ukisoma Warumi sura ya kwanza mstari wa 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hii inaweza kuwa ngumu sana. Inaweza kuwa ngumu sana kwa wanawake wa Kiafrika kuweka nywele zao bila kusuka. Lakini Mungu anaposema ni lazima utii. Naongea na Afrika. Huenda wazungu nisiwahusu sana kwa sababu wazungu wanaonisikiliza naweza siwahusu sana. Kwa sababu wengine wana nywele zao, wanasitiri nywele zao. Lakini pia kwa Afrika wanaoishi nchi za kizungu, wengine wako Marekani, wengine wako Australia, wengine wako Germany, wengine wako bara la Asia. Najua mtasikiza clip hii, mtaifuatilia vizuri. Najua itasambaa, itaenda kote, wengi mtasikia. Lakini ninachokizungumzia hapa, kama Bwana amesema ni lazima utii. Shetani anatumia maandiko haya ili kuwashtaki wanawake wanaosuka nywele zao wanapokufa. Anatumia hilo andiko, Mungu aliwaacha. Anatumia andiko ili akushinde siku ya mwisho. Hey, Bwana wa majeshi, okoa kizazi hichi. Okoa Bwana kizazi hichi. Wanawake wapende asili yao tena. Wanaume wapende asili yao tena. Hey, Bwana wa majeshi, okoa kizazi hichi. Huu umekuwa ni mtego mkubwa sana wa shetani kwa wanawake wengi wa Kiafrika. Wanawake wengi wa Kiafrika. Wanawake wajinga kutoka Afrika walipoona kwamba nywele zao ni za kipilipili, yaani nywele zao ambazo hazitiririki kama za wazungu, wakaamua kuvaa nywele ndefu za bandia na kutia dawa na kuzilainisha nywele zao ili tu nywele zao zibadilishwe asili yake, ili zianze kutiririka kama za wenzetu watu wa magharibi, yaani namaanisha wazungu au Wahindi. Ukiangalia Wahindi nywele zao ni za kutiririka. Mungu kawaumba hivyo. Nasema hivi, Mungu kawaumba hivyo. Nywele zao ni za kutiririka, lakini Waafrika hawana nywele hizo. Unapobadili asili, maana yake unamwambia Mungu ulipaswa ulimfanye kama wazungu, ulitakiwa unifanye kama Wahindi. Na Wahindi nywele zao wanatoaga sadaka kwa mizimu yao, na hizo sadaka zinahusu Afrika. Wametoa kwa miungu yao. Kati ya nchi ambayo inaongoza kuwa na miungu wengi ni India. India ina miungu wengi sana. Bara la India. India, namaanisha huko India huko. India huko. Sema amen. Kwa unapobadili asili ya nywele zako na kuzilainisha au kuzipaka rangi, na nataka nikwambie utakula hukumu. Kwa nini? Warumi 1:26. Kwa hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Aliwaacha wafuate nini? Tamaa za aibu. Hayo, unapofuata tamaa ya aibu kuna kusalimika hapo? Unapotumia viambata kuna kusalimika hapo? Unapotumia viambata kwenye mwili wako kuna kusalimika hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotumia rasta kuna usalama hapo? Maana yake ni aibu. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ujue nyakati hizo nazo ni nyakati ambazo tunahitaji kuliandaa kanisa la Bwana. Na kanisa la Bwana, Biblia inasema kinyonge hakitaingia. Kinyonge hakitaingia. Kitaingia kitakatifu tu. Mtu aliyejikana na kukubali kwa jinsi alivyo, akakubali asili yake, akakubali vile Mungu amemuumba, huyo ndo Mungu anajitukuza, kama Zaburi ya 139 inavyosema. Kwa hiyo nitamshukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu inajua. Je, nafsi yako inajua wewe ni mzuri? Nasema nawe mwanamke, nafsi yako inajua wewe ni mzuri? Nasema na wewe mwanaume, nafsi yako inajua wewe ni mzuri? Au nafsi yako inajua uzuri wako ni mpaka wigi la China? Okay, nafsi yako inajua uzuri wako ni mpaka uweke heleni. Okay, nafsi yako inajua uzuri wako ni mpaka upake wanja kwenye midomo. Nafsi yako inajua. Tazama binti Sayuni wana kiburi, wanaenda kwa njuga, kwa kupiga njuga zao, wanatembea kwa mwendo wa madaha. Binti Sayuni, binti Sayuni ni wewe Mwafrika. Binti Sayuni ni wewe, mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Dodoma, mtu wa Kigoma, ni wewe. Naongea na wewe. Hii ni sauti ambayo inapenya kwenye moyo wako, nikizungumza na wana wa Mungu warejee, watoke huko kwenye dunia, wajitofautishe kati ya dunia, kati ya wanawake wa kidunia na wanawake wa Mungu. Lazima ujitofautishe kama una nia ya kwenda mbinguni. Lakini kama una nia ya kwenda mbinguni, utasema wewe umepungukiwa na akili. Sawa, ndivyo walivyowaambia hata wazazi wenu, manabii waliambiwa hivyo hivyo. Biblia inasema ndivyo wazee wenu waliwaambia manabii, waliwaambia manabii yayo hayo. Kwa hiyo wewe si wa kwanza kutukana, wewe si wa kwanza kulaani. Ya mungine unaweza kusema ni mjinga, ni taila, mhubiri asiye na neno.
Hata wazazi wenu, hata manabii waliambiwa hivyo na wazee wenu, babu zenu walitamka hayo unayoyatamka. Lakini kwa mwana wa Mungu anajikubali jinsi alivyo. Najikubali jinsi nilivyo. Kama ni mweusi, kubali weusi wako. Kama ni mweupe, kubali weupe wako. Kama ni mnene, kubali unene wako. Kama ni mfupi, kubali ufupi wako. Kama ni mrefu, kubali urefu wako. Hakuna kuongeza wala kupunguza. Na hilo ndo neno la Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kufuatilia tunapoendelea kukuletea na fundisho hili la utakatifu, mwanamke mcha Mungu na mwanamke wa kidunia. Mungu wa mbinguni nawe pamoja na roho yako.